Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nataka niwafundishe jinsi ya kukata blouse ya soro. Blouse ya soro inataka niwafundishe jinsi ya kukunja. Tunaanza tunakunja hivi, alafu ndo unakuja unakunja kama sketi ya kutoboa. Kama sketi ya kufanyaje? Ya kutoboa, unakunja tena hivi. Kukunja hivi, kukunja hivi. Haya, mimi nitaenda kutumia vipimo vyangu vya bega 16, kifua 30, tumbo 28, mkono 14, urefu wa blouse yote ni 20. Kwa hiyo nitapima kwanza urefu wa hapa, urefu wa kutoka hapa kwenye nani mwisho mpaka mwisho huku nimepata 22. Kwa hiyo nitaweka alama hapa kwenye 22, alafu nitapima hapa. Nitapima hapa ni shingo yangu nataka iwe shingo 10 mara mbili, iwe shingo round yake iwe 20. Kwa hiyo nitaweka alama hapa hapa. Aha, nitapima hapa round yote hapa, nitapima inchi 3, inchi 3, inchi 3. Alafu nitakuja hapa nipime urefu. Urefu wetu tumesema urefu wetu ni ngapi? Urefu ni 20. Urefu ni 20. Nitakuja nipime urefu wangu 20 ni huu hapa. Kutoka hapa kwenye shingo hapa. Kwa hiyo nitapima urefu wa kutoka hapa tena mpaka kwenye 22 ambayo tumeipata kule. Kwa hiyo nitakuja nianzie tena kupima huku. Nitaanzia hapa kupima ili nipate raundi nzima. Raundi nzima. Nitaitafuta raundi yangu hivi hivi hivi, raundi ya kunyooka. Yaani ili nguo yako inyooke lazima utumie hii njia, kwa hiyo itanyoka vizuri. Sawa. Alafu hapa nitakata hivi. Sawa. Alafu na huku nitakuja nikate hivi. Sawa. Nitakata kama sketi ya kutoboa, alafu nitakuja nikate hivi. Nikikata hivi, umeona ilivyokaa hapo, ina maana hii itakuwa ni shingo, hii itakuwa ni shingo, hii itakuwa ni shingo. Tutakuja tuongeze upande mmoja ili iwe ndefu na fupi, ya mbele na ya nyuma. Kwa hiyo upande mmoja hapa nitaongeza inchi 1.5, inchi 1.5. Kwa hiyo nitatoka hivi kwenye inchi 1.5 mpaka hapa. Kwa hiyo nitakuja na huku nitageuza inchi 1.5, nitapima hapa, nitakuja na hii itakuja ishie hapa. Kwa hiyo tutakata kipande kimoja, tutakata kipande cha mbele hiki round. Ina maana round yako hii itakaa hivi. Sawa. Hii ni shingo sasa hii. Unanyosha shingo vizuri. Ya nyuma inakuwa vile vile, au kama unataka ilingane pia unaweza ukaikata yote round moja. Kwa hiyo shingo ni hii hapa. Sawa. Sasa tunaenda kupima mkono, maana mikono tutatumia hizi pembe hizi. Utaweka alama sehemu ya kutumia mikono hii. Sawa, ili ujue ni wapi unapimia mikono. Utakunja hivi tena, na maana mikono utapimia huku, so huku huku hakuna mkunjo, utatumia huku. Sawa. Haya, utakuja hapa utashuka na inchi ngapi? Kutoka hapa mpaka hapa kifuani waga tunashuka na inchi ngapi? Waga tunashuka na inchi 8 mpaka 8.5. Sawa. Kwa hiyo hapa ndo tutakuja tupimie kifua. Hapa ndo tutakuja tupimie nini? Tutapimia kifua hapa. Kifua tutapimia hapa. Sawa. Alafu kutoka hapa mpaka kwenye tumbo itakuwa labda ni hafu yake itakuwa ni 13.
Alafu wewe utaangalia wage inakuwa mpaka 16, mtu tumbo lake na kuja mpaka 16 na kuendelea. Sasa hii ni ya mtu mfupi, kwa hiyo nitaweka mimi 13. Lakini wewe kama utakuwa umempima mteja wako mpaka wapi, itakuwa zaidi ya hapo. Hapa ndo tunakuja tunashepia nini? Tutashepia tumbo. Haya, nitapima kifua changu. Kifua changu nimesema tunatumia kifua cha 30, na maana 30 ni hii hapa. 30 ni 7 na 7 na nusu hii hapa. Ehe, nitakuja tumboni. Tumbo tumesema 28. 28 maana yake ni 8, inchi 7. Tunapima inchi 7 hii hapa. Kwa utaweka alama hapa. Hii hamna haja ya kushonea kwa sababu hapa hatukati. Kwa nitakuja ni shape hapa. Sawa? Na maana hapa kwa sababu ile nguo ina tobo. Sasa kama ina tobo ya kuchomekea nitatoa inchi ngapi? Nitatoa inchi moja. Inchi moja. Alafu na hapa nitatoa inchi moja. Inchi moja moja hizi zitakuja ziungane hapa. Sawa? Zitakuja ziungane hapa. Na maana na hapa nitakuja nipime mkono. Mkono utakuwa upo kwenye hapa. Kuanzia hapa mpaka hapa 14 ni hii hapa. 14 ukiongeza na zile za bega inchi 4 zipo hapa. Inchi 4 za huku. Hizi ambazo tulitoa hapa. Kuna inchi 4 za hapa ambazo tulitoa hapa ndo za bega. Kwa hapa ndo utakuwa umepata mkono wako huu. Hapa tunaweka tobo kwa sababu hapa kuna tobo la kuchomekea kikamba. Utatoboa inchi 1.5 kwa mbele tena. Hapa hapa kifuani hapa kwa chini. Sawa? Na hapa kama tobo lako litakuja lianzie hapa mpaka hapa litakuwa la kuchomekea kikamba inchi 4.5. Na maana tobo lako litakuwa hapa. Hili tobo unaweza ukalifanya likawa la round, likawa la round hivi, ukachora kama kiduara fulani hivi, ukakitoboa. Yaani hapo unatoboa kuanzia chini mpaka vipande vya juu. Ina maana unakunja hivi. Sawa? Ukikunja hivi, ina maana unavitoboa vyote hivi. Toboa hivi, alafu ndo unavileta tena hivi, unatoboa hapa. Unatoboa kilaundi, kiduara. Sawa? Unakitoboa hivi. Sawa? Yaani kinakuwa kwa pani. Kinakuwa chini ya kwapa. Ina maana kwapa si hili hapa, linakuwa ni hili hapa. Alafu shape yetu tutakuja tuitafutie hapa. Sawa? Kwa hiyo hii inakuwa hivi. Sawa? Kwa hiyo wewe wakati wa kushona utashona hivi, utashona round kwa ndani humu, na maana utageuza hivi, utageuza hivi, sawa? Utashona hivi, utashona hivi hivi round, utazunguka kwa ndani ili huku mshono huu ugeuzie kwa ndani kote kote uwe ndani, sawa? Utageuzia kwa ndani, yani utashonea kwa humu ndani humu, humu round yote utageuzia kwa ndani na huku hivyo hivyo ili mshono wako uwe ndani. Alafu ndo utakuja upime tumbo, tumbo ya kushepu. Kifua utapima hapa. Kifua kwa mfano tumesema kifua ni 30, si ndio? Tumesema kifua ni 30. Haya, kifua ni 30, na maana kifua chetu kitakuja kiishie wapi? Kifua chetu kitakuja kiishie hapa 15, 15 hapa, si ndio? Alafu utakuja tumboni, utakuja kwenye tumbo, shepu ya tumbo. Shepu ya tumbo tumesema ni 20 na 28. 28 ni hii hapa. Kwa hiyo shepu ya tumbo itakuwa kwenye 28, 28. Kwa hiyo kifua kitakuja hivi, utakuja utapitisha tu uzi, unapitisha tu uzi hapa. Uzi wa mpaka huku chini, unakuja unaimwaga, inatengeneza kishepu, unaitengeneza hivi kishepu, kishepu hivi. Alafu uzi unakuja unaishia kwenye kwapa. Na maana hapa humu ndo inakaa ile kamba. Inakaa kamba inarudi mpaka nyuma kule, inakuja kama unaifunga kwa mbele utaifunga kwa mbele, kama utaifunga kwa nyuma utaifunga kwa nyuma. Shingo yako kama itakuwa ni ndogo utaweza kuiongezea round, haina shida. Utaweza kuiongezea, utaiongezea round, haina shida. Hizi blouse ndo zina.